Mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba. Mzee, karibu.
Asante sana headmaster. Kwa heshima, taadhima na furaha kubwa sana namkaribisha mnenaji wetu mgeni rasmi. Ndugu mpendwa, karibu, karibu, karibu. Mungu akuwezeshe na kukubariki na kukabidhi maiki papo hapo. Asante sana.
Asante ndugu zangu. Labda nianze kwa kujitambulisha. Ni wachache tunafahamiana. Mimi naitwa Gideon Richard Chilambo. Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Songwe, kijiji kimoja kinaitwa Lusungo pale ng'ambo. Nimesoma shule ya msingi ya Mlangali hapa, lakini naishi Dar es Salaam, nafanya biashara ambazo labda kwa nyinyi mnaosoma, mnaotegemea kumaliza, tukikaa tukielezana, unaweza ukafikiria siku moja ukafanya biashara kama ninavyofanya mimi. Awali ya yote nimshukuru Mchungaji Lena kwanza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mahafali hii. Actually siku ya kwanza nilipata barua ya mwaliko nilistuka sana kwa umati huu. Lakini nakushukuru mchungaji kwa heshima ulionipa, pia nashukuru bodi. Kwa hiyo naungana na yule kijana ambaye anasema yeye ndoto yake ni kuwa mfanyabiashara. Nataka niwaambie kitu kimoja, yote yanawezekana, lakini kwa kumtegemea Mungu sana. Kama nilivyojitambulisha kwamba kwetu ni hapo Lusungo. Mimi sasa hivi nina viwanda vyangu Dar es Salaam, nina viwanda vinne, lakini nina ofisi Marekani, Las Vegas, nina ofisi Brussels, Uswisi, Belgium, na ofisi Zurich, Uswisi, ambako nafikiri bwana ndio anakotoka. Kwa hiyo mimi nawatia moyo vijana mnaosoma hapa, msome kwa bidii, lakini pia muombe Mungu sana, kwa sababu chochote kinawezekana kwa kumtanguliza Mungu mbele, kuzingatia yale wanayowafundisha walimu. Kwa upande wa walimu, mimi naona sina wasiwasi, kwa sababu katika risala ambazo zimesomwa na wanafunzi wa form 4, risala iliyosomwa na mkuu wa shule inaonyesha shule hii walimu wanafanya kazi kubwa tena inayostahili pongezi sana, kwa sababu matokeo ya form 6 kwamba watoto walipata division 1, 2 na 3, ni mmoja tu alipata 4. Hiyo ni jitihada ambazo walimu nastahili kupongezwa sana. Lakini nimesikiliza katika hotuba au risala yao kwamba katika mtihani wa moko wa mkoa shule ilikuwa nafasi ya 6 katika mkoa wa Songwe. Walimu, mkuu wa shule pamoja na walimu wote, napenda kuwapongeza sana kwa hili, na naomba Mungu awabariki, muendelee kuwasukuma, kuwafua hawa vijana ili waendelee kufanya vizuri kila itwapo leo. Jamani, mimi hakuna siku ambayo nina furaha kama leo, kwa sababu niko nyumbani. Nimeamka nyumbani kwangu Dar es Salaam saa 9 usiku kwenda airport. Nimepanda ndege saa 12, saa 2 kasoro dakika 10 niko hapa. Nimefurahi mno kwa sababu niko nyumbani. Labda niweze kujibu machache katika hotuba za katika risala za wanafunzi labda na risala ya mkuu wa shule. Kwanza labda Mchungaji Lena, mimi nikupongeze kwa moyo wa upendo wa kuja kufanya investment katika eneo letu hili la Songwe. Mimi tunafahamiana na wewe Wewe ulikuwa mkubwa, sisi tulikuwa wadogo. Enzi zile mlikuwa mnarani projekta za sinema za kusulubiwa kwa Yesu. Ndio nafikiri mara ya kwanza tumeona sisi sinema, huyu bwana na Irani sinema ya projekta. Sasa ndio tunakwenda kushangaa Yesu anavyosulubiwa. Mimi nakushukuru, lakini nikupe moyo na nikupe pole kwa mitihani ambayo ilitokea hapa katikati, vurugu zilizokuwepo. Na mimi niseme nasikitika sana kwa matatizo ambayo yalitokea hapa, kwa sababu katika shule niliwahi leta kompyuta zaidi ya 50 ambazo hizo kompyuta nilizitoa kama donation kwa ajili ya watoto kusoma, lakini yaliyotokea hapa siwezi kuyazungumza kwa sababu yako yanaendelea kwenye vyombo vya sheria. Lakini zile kompyuta zilitoweka katika mazingira magumu na ya kusikitisha mno. Lakini Mungu ni mwema, ameweza kurudisha ule upepo katika hali ya kawaida. Nafikiri tutasonga mbele, na mimi binafsi naahidi kuendelea kuisaidia shule hii. Kwa bahati mbaya, mwaka huu tuna shida ya corona. Sisi tunafanya kazi na shirika moja linaitwa Computer for School Africa, liko Brussels. Tumekuwa tukigawa kompyuta katika nchi za Afrika Magharibi, za Afrika ya Kati, Southern America.